Camp. Good morning, Grace. How are you? Happy to see that you managed to make it to Jogoo Road this morning. But that notwithstanding, what's the situation on the roads? How are Kenyans moving along Jogoo Road?
All right, Aseto, not a so good morning to many commuters here in the country, thousands of them, of course, who tried to make their way to work this morning, but was quite a hustle, including myself and also others when it comes to transport. Motorists are not going. The price hikes have actually skyrocketed. The normal prices are not what we are getting for from this morning. But I rightfully said there, we're here at Jogoo Road. We've been transversing to different sections. We were earlier on at Kangundo Road, and it is the same. It is a parking lot at bus stations, and not a parking lot for cars actually, but a parking lot for commuters who are trying to transverse from one location to another, and that is not the case. As you can see here, we're at the Jogoo Road, and the road is quite clear, which is very unusual at a time like this when it is the peak hours of the morning. It's usually packed with traffic. But now you can count the number of vehicles that are transversing this particular road, one or two, and most of them actually are personal vehicles. But the PSVs are not working at all. Most of them are parked at different petrol stations. If my cameraman can direct you to Lexo there, that is one of the petrol stations that matatus have actually parked, which has cost quite a lot for the commuters who are actually trying to get their way to work. So I'm going to talk to just a few of them to tell us how their morning was. Like I said, myself, it was quite a struggle, but we're going to listen to also what others think about this particular strike that was issued by matatus and also the increase of fuel prices, which we all know once the fuel prices have hiked, the food commodities are also going to skyrocket, they're going to go higher. Karibu sana kwenye KTN News. Unaweza kutuambia jina lako na pia unaweza tuambia jinsi ambavyo hii strike imekuwa affect kivipi wewe. Ulikuwa unaenda kazini leo, mbona haujaenda kwa sababu uko hapa, umeathirika kivipi?
Ya, kwa majina naitwa Edward Kamote Philip. Mi ni mkaazi wa hapa Donholm. Mi sina kazi kitu ya kwanza, lakini hufanya kazi ya jua kali, na ile kazi ya jua kali hufanya mimi huenda mpaka mahali kama Westland. So unaona kama siku ya leo hakujakuwa na magari, sijaweza kuenda kufika mpaka hapo. Ile kitu inatushangaza kama Wakenya ni kwamba hii serikali tangu mafuta ipande haijaweza kuita parliament ambao ndo wanaturepresent sisi waweze kujadili hili swala. Ile kitu inatushangaza pia kama Wakenya ni kwamba ile swala ambao waliifanya mpaka saa 6 ya usiku ya kuimpeach Gachagua ndo ilikuwa ya maana zaidi kushinda hii ambayo inafinyilia Wakenya. Ama it was impeaching Gachagua a state of emergency than this one affecting Kenyans? Hiyo tu ndo tunauliza, na tunauliza hii serikali ya kwamba waweze kutilia mahitaji ya Wakenya maanani, kwa sababu kusema ukweli tunaumia. Hakuna kitu ambayo inafanya kazi. Wakenya wanaumia mahali popote walipo, na sisi kwa saa hii mnatupanga, lakini ikifika 2027 pia sisi tutawapanga. Asante.
Asante sana pia jamani, waweza tuambia jina lako, umeathirika kivipi na mafuta kupanda, kwa sababu tumeona mafuta imepanda kwa njia kuu sana. Umeathirika kivipi? Naona ni kama uko na begi, ni kama ulikuwa unaenda kazini. Utatuambia mbona hujaenda kazini, kumekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Victor Odinga. Mimi naomba tu nchi yetu ya Kenya, tunaomba Rais Ruto atupunguzie gharama ya maisha, wapunguze mafuta, ndio sisi wa Kenya, sisi kama vijana tumekaa nchi yetu ya Kenya hatuna kazi, tunahangaika. Tunaomba tu Ruto mahali hapo afungue mafuta, bei ishuke, kila Mkenya akuwe na maisha ya kawaida, kwa sababu tumekaa kwa hii Kenya na hatuna kazi, tupate kazi. Asanteni.
Kwa majina ni Teddy Collins. Kitu ya kwanza ningependa kuambia government, sisi wana bodaboda, kila nini ikipanda, petroli ikipanda, kila kitu imepanda, iwe ni wanafunzi shuleni nini, so tunaomba tu kwa heshima watupunguzie hiyo petroli irudi chini, ndio maneno ya uchumi pia itarudi chini. Kila kitu imepanda.
Na hii strike, umesema wewe ni mtu wa bodaboda, na tumeona kuna increase in mtu akibahatika apande pikipiki sasa hivi imepandisha prices. Kwa nini inakuwa hivyo? Sababu sisi wananchi tunaumia kwa sababu tunategemea nyinyi ili mtupeleke mahali tunaenda, lakini pia nyinyi mume increase fares this morning.
Sababu ya kupandisha fare ni kwa sababu ya unapata watu ni wengi, wamekuja wengi, hautabeba mtu mmoja uache mwingine. Inabidi unaambia unabeba watatu ama wawili, ndio at least utaangalia gharama ya maisha pia. Unabeba tuseme hao wawili wamekuja, ubebe, ukibeba hao wawili kwa bei ya chini, Watasema wale wanabeba watu wengine pia wataanza kulia, kwa nini tunabeba bei ya chini na gharama ya mafuta bado iko juu. Kwa sababu saizi ukipata hakuna magari kwa barabara, unapata watu wanakuja wengi, lazima tu utapandisha ndio at least, na wanaelewa. Ingekuwa waelewi ingekuwa ni shida, lakini wananchi pia wanaelewa gharama iko juu, mafuta iko juu, na wanatuelewa pia.
Haya, brother, unasema Ruto ashukishe mafuta ifike 50.
Chwani, chwani. Tunaumia, tumeumia kama Wakenya. Tunateseka. Sasa leo hakuna gari ya kwenda town. Sisi ni watu wa jua kali. Tunateseka. Ruto baba, Ruto wewe ni kiongozi, tusikize. Atutolee ushuru.
All right, there you have it, Aseto. Calls are for the president to reduce the fuel prices. Over to you, Aseto.
Thank you very much, Grace, for that report. And right there is the situation on the roads that is along Jogoo Road. I shall be giving you our status in terms of how much the fuel is from where it was in April and now in May a little bit later. But now let's touch base with Vera Mura. Vera Mura.